Mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, leo hii ni siku ya tatu sasa tangu Papa wa Roma Francisco akiwa nchini kwetu DRC. Sababu ya Papa Francisco kuja DRC ni kuja kuwapa Wakongomani pole na kulaani vita vinavyojiri nchini Kongo, hasa kusini mwa jamhuri ya nchi hii. Pia kuwatakia Wakongomani uchaguzi bora na wa amani ambayo utafanyika Disemba mwaka huu. Sasa basi, acha nikusogezee ujio wake kwenye kiwanja cha ndege kijulikanacho kwa jina la Airport ya Ndjili mjini Kinshasa, akipokelewa na Waziri Mkuu wa nchi Sama Lukonde. Baada ya kupokelewa na kupelekwa kwenye nyumba ya taifa, akipokelewa na Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi na kuonyesha furaha yake. Acha nikupe muda wa kufuata hotuba ya rais, kisha utafuata hotuba ya Papa wa Roma Francisco.
Giù le mani della Repubblica Democratica del Congo, giù le mani dell'Africa.
Ôtez vos mains de la République démocratique du Congo. Ôtez vos mains de l'Afrique.
Basta soffocare l'Africa.
Cessez d'étouffer l'Afrique. Elle n'est pas une mine à exploiter, ni une terre à dévaliser.
L'Africa non è una miniera da sfruttare o un suolo da saccheggiare.
Qu'au cours de ces 3 dernières décennies, cette hospitalité qui nous caractérise a été mise à mal par les ennemis de la paix et les groupes terroristes venus essentiellement des pays voisins.
Baada ya hapo alionana na vikundi mbalimbali vikiwemo societe civile, wanafunzi na wahanga wa vita inayojiri mashariki mwa Kongo.
J'avais alors 16 ans. J'ai été retenue comme esclave sexuelle et j'ai subi des maltraitances pendant 3 mois. Chaque jour, c'est 5 à 10 hommes qui abusaient de chacune de nous. Ils nous faisaient manger la pâte de maïs et la viande de chair des hommes tués.
Nikujuze tu kama ilikuwa mpango Papa Francisco kufika hadi kwenye mji wa Goma, ila bahati mbaya haikuwezekana kutokana na usalama mdogo ya vita kati ya jeshi la FARDC na kundi la M23. Utafahamu ya kwamba DRC inapokea Papa Francisco ni toka mwaka 1985, ni kisha miaka 38 kutoka Papa Jean Paul II kuja DRC. Pia DRC ni nchi ya tano Afrika ikiwa na idadi ya waumini milioni 45 ya Wakristo wa Kikatolika. Na pia ni safari ya tano kuja Afrika kisha miaka 10 ya kuteuliwa. Na Papa Francisco kwa sasa ana umri wa miaka 86 na ni raia wa Argentina. Mtazamaji wangu, nikwambie kwamba misa takatifu la Sainte Messe ya Papa Francisco imekusanyisha waumini zaidi ya milioni 1 wa Kikatolika. Mtazamaji wa Atlas Media TV, ni vingi tu ambavyo Papa Francisco anavifanya, anaendelea kuvifanya nchini kwetu DRC, na nikujuze tu ya kwamba leo ndo siku ya mwisho kuwa nchini kwetu DRC, ataondoka na kuelekea nchini Sudan. Kama unaweza ukawa na maoni yoyote kuhusu ujio wa Papa Francisco kwenye nchi ya DRCongo, unaweza kaandika hapo kwenye comment, na pia usisahau kulike, kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.